Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Vipi utokako mjomba?
Ndokako kwema, sijui hapo.
Hapa pia kwema mjomba. Karibu sana mjomba.
Nashukuru mjomba. Wala mimi nimekuja hapa mjomba,
Ndiyo mjomba.
niko na matatizo.
Nakusikiliza mjomba.
Cha kwanza sema ni changamoto.
Ndiyo mjomba, nakusikiliza, nataka kujua matatizo gani mjomba yanayokukumba.
Matatizo yenye niko nayo ni kuhusiana na yule ndugu wetu Philip.
Ndiyo,
Jana nilikuwa niko zangu pale nyumbani akatakata kuni pale, si unaelewa hata mazingira peke yetu pale.
kabisa, naelewa.
Mara ghafla napata rafiki yake mtoto wa jirani hapo, mama mwingine hapo jirani yetu, huyu mbio kushtukia, ananiambiaje, kuna Philip ameanguka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ameanguka wapi? Kwenye kanisa, karibu na kanisa. Mjomba, nikapanic, yaani haoni kabisa yani.
ndiyo,
Sasa kaka alipofika nikamueleza, lakini kaka mwenzako sio ushirikiano kabisa. Aliniambia nimpeleke hospitali, nikampeleka, lakini hamna, bado yuko vile vile. Sasa nikaona heri nikuje kwako mjomba.
ndiyo, ndiyo.
Ndo nimefika sasa, ndo nipate moja mbili lako sasa, tuone kama tuenda vipi, tumsaidie yule.
Kwa hiyo mjomba, maanisha mjomba mkubwa alikataa kushirikiana?
Ndio alikataa kabisa yani. Mimi nilimshirikisha, lakini yani kwanza masuala kuwa Philip asomi hataki, masuala kuwa sasa aishapata tatizo hilo anaumwa haoni, hataki pia kule kushirikiana na sisi, yani ile kumpeleka labda hata njia zingine, tunaelewa tena mjomba.
Ndiyo, ndiyo mjomba.
Sasa mjomba, hapo ndo nimekuja, kama itawezekana labda tu kuongea naye yule, labda atakuelewa mjomba, sababu hata nikamwambia tuwenzetu pale kwa mjomba angekataa.
Tuende mpaka kwa kakako, mjaribu kukaa na nyinyi wote wawili, jaribu kuzungumza na yeye, kama atanielewa tuweze kumsaidia mdogo wenu.
Basi sawa mjomba, kwa sababu naona ilishakuwa tatizo na nikiangalia mimi napambana sana. Sasa kama atakuwa yuko pale anaumwa, atafikirisha mambo mengi. Mimi naona labda hata bila kusita tunezetu mjomba.
Sawa sawa anko, acha niingie ndani mara moja nijitayarishe, alafu tukienda.
Sawa basi, naomba ubadilishe maji hapo, naona maji yana shaka.
Ah, sawa sawa mjomba.
Weka kwa mtungi. Kaka, mjomba anakuita, njoo.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Ujambo?
Salama sije, habari za masiku mjomba?
Salama, sijui wewe mjomba.
Salama sana. Nimekuja hapa mjomba, nataka kuongea nawe kidogo kama itawezekana, pamoja na brother yako.
Sawa mjomba, lakini karibu ndani. Tumesongea hapa ndani.
Eh,
Ingia ndani.
ingia ndani.
Sawa, twende ndani basi.
Sawa sawa.
Mjomba karibu hapa viti wa nyumba zako bwana.
Usijali.
Ushakodishwa sasa.
Haya ndo mambo yetu ya huku Uswahilini. Usijali mjomba, usijali.
Sasa mjomba, acha nikakuchukulie mtoto.
Ndio mjomba.
Acha nimuite mjomba wako kuja muone hali zake.
Nije nimuone, afu ndo muongee na kakako.
Eh. Eh.
Sawa mjomba.
Yeye alikuwa amelala. Ndio kamwamsha.
Ah. Sawa. Philip. Philip. Niko hapa ndugu yangu, njoo. Naweza kuja mwenyewe basi. Tena utaanguka huko. Taratibu basi. Keti.
Sasa mjomba, hali yenyewe ndio kama unavyoiona.
Ndio, ndio mjomba, naiona.
Sasa hali kama hiyo mjomba, ilitokea tu kama vile nimekuelezea.
Ndio, ndio.
Kama nilivyokuambia mjomba, kwa hali ya mdogo wetu ndio hiyo, haoni kabisa yani. Shona. Kwanza sasa amechangamka, alikuja amelegea yani. Nimejaribu kuongea na kaka hapa lakini kama vile nimekuelezea tu.
Ndio, naiona kabisa hali ya mwanangu, maana niliambiwa mjomba ni mama siku zote, mjomba ni mama.
Ndio.
Kwa hivyo basi inabidi nivae majukumu kama mamake na kama mjombake.
Ndio.
Sijui katika hii hali ambayo huyo mjombangu sahii, kakake mkubwa alisema nini ama alitoa uamuzi gani?
Hapo mjomba, labda mwenyewe yuko hapo atakujibu. Sababu mimi nilijaribu kuongea naye lakini kama vile nilivyokuambia, sio kama namsingizia, mwenyewe ndio huyu sasa hapo utamuuliza atakujibu wewe maswali yako.
Watu wa kwangu nyumbani na bradhako mdogo, ambao nyinyi ni watoto wa dada yangu na mimi ndo mjomba wenu.
Ndio mjomba. Hakuna mwingine mjomba, ni wewe peke yako.
Ndio maana nimechukua huu uamuzi venye ndugu yako mdogo amekuja akanifuata nyumbani, nimeamua nikuje kwa wajomba zangu nije nizungumze na nyinyi kuhusu swala la mdogo wenu. Sasa katika hali ya ndugu yenu mdogo ambavyo kama tunavyoiona, wewe kama mtoto mkubwa ama mtoto wa dadangu mkubwa, ulichukua uamuzi gani kuhusu ndugu yenu?
Mjomba, mimi nafikiri kakaangu hiyo siku tuliongea na yeye, kwa nimetoka shambani, akasema apelekwe hospitali.
Ndio, ndio,
Nafikiri nilienda kuangalia mfuko wangu nikampa pesa akaenda naye hospitali.
ndio.
Sasa kutoka hapo hospitali bado natumia madawa, ndio nikamwambia huyu kakaangu, mwacha kwanza tumie hizo dawa za huko hospitali ndio tujue kama atapona. Weza kuwa alikuwa ameingia mchanga tu kwenye macho. Ndio hiyo siku bado naitumia hizo dawa na mpaka sasa hivi bado nazitumia. Lakini kuna uamuzi wengine mimi sijachukua uamuzi mwingine.
Na vile unapomuona anatumia hizo dawa, je, wamuona anaendelea na maendeleo gani ama yuko vipi kutokea anza kutumia hizo dawa ama kutokea tukiwa hapo huko hospitali?
Kutoka hiyo day venye alienda huko hospitali, venye alirudi, sasa hivi usema ako na afadhali, lakini kwenye sana sana niseme haoni tu.
Ndio.
Lakini mara kwanza alikuja kabisa alikuwa amelegea, nilikuwa ameongea kakaangu amelegea, kwenda naye hospitali, lakini baada ya siku mbili hivi akaanza kuinuka na sasa anaongea, lakini bado hiyo macho ndo nasema haoni. Sasa hapo ndo hatujajua shida ni nini.
Je, ndio, ndio,
Maybe jomba wewe umekuja na njia nyingine yenye tunaweza ifanya ili akaona mdogo wetu.
Hapo mjomba, sio mwanzo mimi niongee. Unaona?
ndio,
Bwana huyu bwana mkubwa ashamaliza kila kitu, lakini kama vile nilivyokuambia anabisha. Yaani hataki mdogo wetu apone. Hilo kweli. Hivi muulize ashakupeleka angalau hata shilingi moja shuleni, bado hataki asome. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, amepata matatizo kama hayo, ushaona? Amekataa kabisa kumsaidia. Nimemwambia kama itashindikana hospitalini kuna njia nyingine mbadala, ushaona? Kuna mambo ya kienyeji labda mauzauza hataki. Au utafikiri mdogo wetu atakaa hali ile mpaka lini? Ukiangalia angalia vile anajichezea pekee yake, sijui mwenyewe. Umeona bwana, huyu kila kitu nimemwelezea lakini hataki. Ushaona? Umeona vile anacheza pale? Anacheza lakini haoni. Ni kule kutamani kucheza na wenzako, ushaona? Ile hali ndio imefanya awe vile yani.
ndio,
Yeah. Sasa huyu kaka yani hataki kabisa yani kwenda kwenye njia zingine mbadala. Sasa utafanya vipi sasa? Sasa sikia mjomba nikwambie.
ndio,
Ongea na mtoto wako huyo. Ongea na kijana wako. Kama hataki tupishane na sisi, yani tushirikiane na sisi. Huyu sasa mimi nitachukua mdogo wangu, nitachukua maamuzi yangu kivangu.
Sasa mjomba, unajua huyu kakaangu ananitatiza sana.
ndio, ndio,
Sasa kama anasema mimi sitoi msaada, hiyo ni sawa. Yeye anataka mambo kwenda kwa ushirikina. Sasa mimi hiyo mambo ya ushirikina ndio mimi sihataki mjomba, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa dini, nafanya vitu vyangu, naenda kusali, afu nirudi. Yeye anataka mimi eti nitoke hapa niende kwa mganga. Nikamwambia haya mambo weza kuwa tu ilikuwa ni vidudu vyenye viliingia kwenye hiyo macho.
Anaweza pona siku zingine.
Kaka, ile Swala la kusali achana nalo.
Tutumie hizo dawa, tuamini.
Hapa mambo mawili tu.
Sasa unampandisha tena.
Sasa nakupandisha.
Ama unanikoromea?
Sasa nakukoromea, mimi nakupatia heshima yako mjomba, nampatia heshima yake, lakini hiyo
Kabisa.
Najua mimi naogopa mjomba tu hapa.
haiwezekani mjomba.
Ngoja, wajua lazima mshirikiane, at least mdogo wenu au atapona.
Hiyo haiwezekani.
Mchukue kama uamuzi mmoja, kama mkwenda kwa mtabibu, tujue tutamsaidia vipi.
Hiyo ni sawa mjomba, lakini kama ni mimi kwenda naye kwa mtabibu, mimi siwezi enda mjomba. Maybe huyu mwenye anajua huyo mganga aende.
Ni sawa. Ni sawa. Mjomba.